Karibu katika YouTube channel yangu. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare na usisahau kushika alama ya kengele. Kila ninapoposti video zangu uwe wa kwanza kupata video hizi. Excuse me. Mbele yako kwenye kamera unaona kuna majani kama unavyoona. Haya ni majani. Mbele yako kuna majani. Wengi wanajua haya ni majani gani. Ngoja nisogeze kwa karibu. Umeona? Umeona? Pia nimeweka kidogo na maji kidogo sana. Haya hapa ndo nitatumia, ndo vifaa ambavyo nitavitumia kwa leo kwa ajili ya kurekodi video yangu. Leo tunafundisha tiba asilia ya mmea huu. Ninafundisha maajabu na kazi yake ya mmea huu. Mmea huu unaitwaje? Mmea huu unaitwa mpera. Haya ni majani ya mpera. Sina pera tayari, lakini nimepata majani yake ambayo tutayatumia kwenye video hii. Wale ambao mnanitafuta, ambao mnataka mawasiliano, ushauri na ushauri, maoni, mawazo, naomba mnipigie kwa namba 0784 61 68 22. Narudia tena 0784 61 68 22. Hiyo namba nimetoa kwa watu wenye matatizo na wanaotaka ushauri. Majani yangu haya ya leo yanatibu ambayo nayatumia ni tiba ya magonjwa mengi sana kwa sababu yana vitamini nyingi sana. Hivyo basi, jani hili lina vitamini pia vitamini C. Haya maji nimeandaa kwa ajili ya kuwaonyesheni jinsi yanavyotumika haya majani. Tunaanza kabisa. Wale wenye matatizo ya kifua, unakohoa, unaumwa chochote, chukua majani yako ya mpera. Hakikisha kwamba hauchukui majani ambayo yamekauka. Unaweka kwenye maji yako ambayo hayo majani hakikisha yawe na kiwango cha kushikika kwenye mkono, kiganja chako cha mkono. Weka kwenye maji yako kama hivi. Maliza, nenda kachemshe maji haya. Yakishachemka kubadilika rangi kabisa, yatapata rangi ya kahawia. Yakishapata yale rangi, uwe unakunywa. Kama una kifua ambacho kinakusumbua sana, ukinywa inasaidia sana na inatibu sana. Pia haya majani yanatumika kwa wale ambao wana matatizo ya nywele. Nywele zinakatika, nywele hazirefuki. Unafanya vile vile kama nimemwelekeza mtu anayeumwa kifua au kikohozi. Unachukua majani ambayo yanashikika kwenye kiganja chako, mfano kama hivi. Haya ni majani ambayo yanashikika kwenye kiganja changu. Nayachukua nayaweka kwenye maji, naenda nayachemsha. Nikishamaliza kuyachemsha, yakishachemka na kubadilika rangi, tunayatoa, tunasubiri yapoe kidogo, lakini yawe na uvuguvugu. Unashika nywele yako, unayachukua maji, unayapaka kwenye nywele yako, mwisho kwenye mzizi wa nywele yako. Alafu ukishapaka nywele zote kwenye mizizi ya nywele yako, unafanya kama unazifanyia massage nywele. Ukishamaliza hapo, yani kuzifanyia massage ni kama kuzipakaa yale maji. Kaa kwa muda wa dakika 42 kama vile umefanya steaming. Ikishaona imekauka, nenda kaoshe nywele zako, nenda kaoshe nywele zako. Niamini mimi, baada ya muda fulani nywele yako haitakatika wala nini. Utakuwa na nywele nzuri na inayovutia. Pia Namba 3, majani haya yanasaidia wale wenye matatizo ya nguvu za kiume. Kama wewe una tatizo la nguvu za kiume, jitahidi sana kutafuta majani haya, chemsha, uwe unakunywa kama chai yako ya kila siku. Haina madhara wala haina hasara yoyote ukitumia. Kama umeenda hospitali na kama una tiba za hospitali, sijakushauri uache, endelea na tiba za hospitali huku ukijiangalia kwa upande wa pili, unaendaje, mwendelezo wako ukoje. Namba 4, haya majani pia yanatibu tezi dume. Tezi dume tunatumia vile vile kama anaitumia mtu mwenye kifua, kama nilivyoelezea mara kwanza kabisa. Ila kwenye namba 6, wale wenye matatizo ya chunusi, ngozi zao zina chunusi, hautumii kama vile nilivyomwelekeza anaitumia mwenye kifua, ila wewe unatumia kwa kuyatwanga haya majani. Ukishayatwanga, mfano majani yako ni kama haya, unatwanga. Ukishatwanga unafanya kama unajifanyia scrub kwenye uso wako. Kaa kwa muda dakika 5 au dakika 10. Majani haya yana vitamin C. Ni vitamin C hiyo inasaidia sana kuondoa chunusi kwenye ngozi. Inasaidia sana kutoa muwasho, wale wenye allergy ya vipele vidogo vidogo. Ukipaka majani haya ile vipele muwasho ule wote unaondoka kabisa. Kwa hiyo wale wenye chunusi, wale wenye vipele vidogo vidogo vya allergy, pia takataka zote za mwili, haya majani yanaondoa kabisa, kwa sababu haya majani yana vitamin C na vitamin C ni ina nguvu sana. Jamani, jamani, video zangu zinaelimisha tiba asilia, urembo, mapenzi, mahusiano na kila kitu cha duniani nazungumzia. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Naombeni jamani, msisahau kusubscribe na kunipa support yenu. Pia dawa hii inatumika kwa mtoto anayeharisha. Mfano, mtoto wako anaharisha, aachi kuharisha. Unachotakiwa kufanya, mchemshie majani ya mpera, alafu yakishapoa mnyweshe kama chai. Ni machungu lakini yanasaidia. So machungu kama mwarobaini, lakini yana kama uchungu uchungu, kama unavyoona lile pela bichi maganda yake ya nje yanavyokuwa, basi na yenyewe ndio inakuwa hivyo hivyo. Lakini kwa ushauri wangu zaidi, kabla mtoto hujampa majani, chai ya majani ya mpera, nenda kamuone kwanza mtaalamu, kamuone daktari. Atakapokupa tiba, dawa, ukaona hazimsaidii, unaweza pia ukajaribisha kwenye majani ya mpera, ukamfanyia majani ya mpera. Usianze moja kwa moja kutumia majani kabla hujamuona daktari. Tiba zangu zote ninazofundisha ni tiba ambazo umeshajaribu hospitali imeshindikana, tunajaribu kwenye miti asili. Kwanza nenda kwanza hospitali ukajue tatizo ni nini. Usikimbilie ukasema una allergy, kumbe sio allergy. Usikimbilie ukasema hauna nguvu za kiume, kumbe mwanamke mwenyewe ndo azai. Usikimbilie kwamba ukasema una kikohozi tu cha kawaida, kumbe una mambo mengine kabisa ya uhusiani na mti huu. Kwa hiyo tunashauri kwamba unaenda hospitali, itakavyojulikana unaumwa kitu fulani, tumia tiba uliopewa na daktari. Ukiwa unatumia, jaribu kunywa majani ya mpera kama chai. Mimi mwenyewe niliumwa kifua, nilitumia majani ya mpera kwa muda wa siku moja. Nilikuwa na banja, iliondoka kabisa na ikapotea. Kwa hiyo jamani, majani ya mpera inatibu vitu vingi sana, na nitakuja na part 2 ya majani ya mpera na magonjwa yake yote yanayotibu. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, na usisahau kulike, na usisahau kucomment. Na wale ambao nawaudhi, naomba mnisamehe. Haya mambo hayahusiani na ushirikina. Haya mambo yanahusiana na tiba zetu za kila siku. Kwaherini, tutaonana video inayokuja.